Unaweza kuamini kuwa kuathirika kwa maini, mirija ya damu na tumbo unaweza kusababishwa na vitu ambavyo vinaita perfume. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kunukia vizuri sio ustaarabu, kunukia vizuri ni magonjwa. Siku hizi tunaumwa magonjwa mengi sana, magonjwa ya moyo, ana kansa, ana pressure, ana stroke. Ukichukua wanawake 10 leo wa Kitanzania, 7 kati yao wana endometriosis, wana fibroids, wana PCOS. Ukichukua wanaume 10, 7 kati yao wana tezi dume, wana hernia, wana upungufu wa nguvu za kiume. Lakini haya yote nikikwambia na connect na utumiaji wako wa perfume, kunukia vizuri unavyotaka, huwezi kuamini. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, perfume ni mchanganyiko wa kemikali nyingi zisizokuwa hata na jina. Huu mchanganyiko wa kemikali zote zinaenda kushindana na hormones zako. Estrogen kwa wanawake, testosterone kwa wanaume. Unapata kitu kinaitwa hormone imbalances. You are doomed. Hivi vitu nilivyokutajia hapa, fibroids, endometriosis, pressure, vyote haviwezi kukuacha. Kuna kitu kinaitwa phthalates, ni hizi perfume ambazo tunazotumia. Hasa sisi kila kitu tunataka kujaribu. Oh, inanukia vizuri. I don't know, tunataka kunukia kama nani? We are still human, sisi ni binadamu. Kwa nini tunataka tunukie kama majini au malaika? Kuna mwanafunzi wangu mmoja alikuwa tunafanya mazoezi akaniambia, "Ommy, unasema tusumie perfume hata deodorant." Nikasema kazi ya kopa ni kutoa takataka kwa njia ya jasho. Deodorant tu unatoa jasho? Hapana. Unadhani ile jasho linaenda wapi? Kwa nini unahisi tuna akili kuliko Mungu alivyotuumba? Unahisi we are so smart kwamba unahitaji kunukia, you are so perfect. Kila mtu anakuja na perfume yake. Mimi mbili vyote mnasema mnatokana na vitu mnavyokula kutokana na kutumia kila siku. Kwa nini hamuamini? Usasa umetuchukua sana, sijui hizi detergent, sijui mafuta unachukua na yana perfume, mishumaa ina perfume. Unasema vile vitu vyote unanusa huwa vinaenda wapi? Na unatakiwa kieleweke unachokipaka hapa kinaenda kwenye ini lako tu, lazima kifike. Hii ngozi yako ni organs, ina absorb, inafyonza. Kwa kila kinachofunza kwenye damu yako lazima kipite kwenye ini, lazima kipite kwenye figo. Lakini mbona situmii soda, situmii sukari, situmii pombe? Fatty liver nimeitolea wapi? Matatizo ya ini nimeitolea wapi? Cirrhosis nimeitolea wapi? Kidney disease nimezitolea wapi? Hujui. Ukiwaambia tezi dume inasababishwa ni hutaki kabisa kuelewa kwa sababu huoni connection. Hivi umejaribu kuonja perfume? And mbaya zaidi watu wanapulizia kwenye thyroids, wanapulizia somewhere kwenye skin. I don't know, mtu akinikumbatia ninukie vizuri. Unajua unachoki absorb? You don't know, na hutaki kuelewa kwa sababu unataka kunukia tu vizuri, kufurahisha watu. Lakini una endometriosis unategemea kupona, huwezi kupona namna hiyo. Kitu ambacho huwezi kukila mdomoni usikipake kwenye ngozi yako. Muhimu sana kutumia perfume, weka nguo zako kule, pulizia. Usiamini hicho kitu ambacho kinanukia masaa 28 mpaka 48. Wakati kila baada ya masaa mawili unasikia njaa. Kwa sababu vitu halisi vipo kwenye nature, vipo kwenye asili ambayo Mungu alitupatia. Mungu hakutuumbia perfume, tumetengeneza sisi kutokana na akili zetu, kuhusu na utashi sana. Kuwa makini unachokiingiza mdomoni, kuwa makini unachokinusa, kuwa makini unachokisikiliza, kuwa makini unachokula na kuwa makini unachokiona.